Sawa, mimi ninachokiomba kwamba hususan sisi vijana ni kwamba tusibweteke, sawa. Tuangalie kwamba hichi kilimo kama ni biashara, na sasa hivi kilimo ni biashara kweli. Kwa hiyo ni kwamba kama mtu ajiangalie kwenye dhamira yake, nafsi yake, anataka awe nani, afanye nini, nafsi yake kwanza, aseme na nafsi yake. Sio kwamba Abdul kalima na mimi nikalima. Ziko fursa nyingine ambayo unaweza kufanya, lakini kwamba uwe na mapenzi ya hicho unachokwenda kufanya, uwe na hayo mapenzi, sawa.
Passion.
Mimi watu walinidharau sana kwenye kilimo, lakini sasa vipi wanaona ile matunda yale walichokuwa wakinidharau, sawa. Kwa hiyo ni kwamba uwe na mapenzi, yule hivi analima, anafanya hivi, saa zote kwenye ndani ya familia hivi watu nini, lakini nafika wakati yale mambo unapitana nayo. Kwa hiyo ni kwamba tuwe na yale mapenzi ya jambo mtu na ile hobu alokuwa nayo, aangalie fursa iliyomzunguka ni fursa gani, sawa, ni fursa gani? Fursa ya uvuvi, fursa ya hichi, fursa ya hichi, fursa ya hichi. Leo unaweza kujiajiri si kwa kupitia hichi. Wako watu wamefanya ubunifu, sitaki kuwataja, lakini ubunifu wanatengeneza hela, Mungu anajua. Unatengeneza kitu ambacho kama unasema cha utofauti. Sasa tutakuwa tuwe wabunifu. Tunafanya nini? Mimi leo niwaambie kwenye ule kuku, mbali ya kuku muuza mzima, namtengezea kwamba wings naika mbali, maini naika mbali, mtakwenda ona sample. Maana yake vile vitu vilikuwa havipatikani Pemba. Jambo jingine nilichokifanya kwenye ubunifu, kuku watu walikuwa wanatengeneza, wanaenda sokoni na manyoya, unaenda kumpa tabu mlaji. Tunachokifanya nini? Wafanyakazi hawa hawa, kwa sababu mikataba tunaangalia muda wetu wa kazi, wanaingia pale, kuku anapitiwa na watu 8 baada ya kutoka kwenye mashine. Maana yake nini? Anasotiwa mpaka ile punje ya bawa. Maana yake tumemrahisishia yule mlaji kitu kilichokuwa bora. Maana yake nini? Soko tumeliweza kwa mshindani mwingine. Kwa hiyo tuwe wabunifu kwenye haya mambo, wala tusisubiri serikali. Serikali haiwezi kuajiri mpaka kiama, haiwezi kumaliza ajira hata huko duniani kote. Kwa hiyo ni kwamba tuwe na yale mapenzi ya mtu jambo analokufanya, anataka kufanya, wala asiogope kutafuta fursa. Atafute hizi fursa, na naamini kama tulivyotoka sisi kwanza kutumia majenereta mpaka mimi leo niangalie umri wangu, kweli nikwenda kuona na kiongozi wa kitaifa, mtendaji mkuu wa serikali. Nimemdindia sana barua, nampigia simu hapokei, namtumia message hajibu, natafuta watu wake mpaka nimekutana naye uso kwa macho hivi, ana kwa ana. Maana yake nimeitafuta ile fursa mpaka niifikie. Na sasa hivi nina hamu ya kuonana na Mheshimiwa Rais. Najaribu kutafuta wasaidizi wake kufanya hivi, nikamwambie yale malengo yangu na shida zangu na nini, ushafahamu? Kwa sababu nataka nifikie ile mipango yangu. Kwa hiyo ni kwamba mtu asiogope kutafuta zile fursa. Mimi hapa nimeshaleta Mwenge wa Uhuru. Mwenge wa Uhuru ni kama ulikuja hapa kama branding, umenitangaza, sawa. Kwa hiyo ndo tunaenda zile fursa zinazotokea, sababu mwenge hauwezi kukuleta hapa, unautafuta. Kwa maana yake ni kwamba unakuja, kila unaiona fursa iliyoko karibu yako usiiache. Hilo ndo kubwa kabisa. Hiyo ndo hamasa nawapa, wala msiondoke mkaondoka kwamba yule mbona kafanikiwa vile kafanikiwa. Kuna hatua nyingi sana, misukosuko mingi sana tumepita, tumeshatishwa mpaka maisha. Kwa hiyo ni kwamba usisubiri sasa ukaogopa, sawa. Utakuja siku moja na utaondoka siku moja. Kwa maana yake ni kwamba usiogope mtu kukutisha, sijui nitakufanyia hivi nitakufanyia hivi. Wewe pambana tu. Hapo hakiwi usikubali. Hapo hapa zabibu, hapa wepu usikubali, kalime. Migomba hii inazalishwa na kampuni ya Maua Mazuri, inatokea kanda kaskazini, Moshi au Kilimanjaro, kati ya mikoa hiyo miwili. Kwa hiyo migomba hii ni tissue culture, imezalishwa maabara, sawa. Kama hivi mnavyoiona, mvua zote zilizopita, lakini mnaionaje migomba? Iko afadhali sana, si ndio? Maana yake ni kwamba inahimili kwa asilimia kubwa mabadiliko ya tabia nchi, sawa. Japo kuwa hatukupata yale matokeo makubwa sana, lakini tunasema afadhali, kwa sababu ilitarajiwa hii ndizi isipungue kilo 50. Umeona mkongo wake ulivyo, ilitakuwa uanze uji zake mpaka hivi chini hivi, lakini kwa sababu sisi na wenzetu kule tofauti, wao mvua zao si nyingi sana kama sisi tulozipata sisi. Na jambo jingine, faida ya mgomba huu, kwanza unakingwa na maradhi sana kama mnavyoona, lakini jambo la pili ni kwamba inazaa kwa pamoja, inazaa kwa pamoja kabisa mpaka wanaona maajabu. Kwa nini inazaa kwa pamoja? Kwa hiyo ni migomba ambayo imezalishwa maabara, tissue culture, sawa. Na migomba hii Ni tofauti na hiyo mingine, ni kwamba hii inakuja kama mitungule, kama mnavyoona mitungule hivi. Tumeipanda kama vile. Alafu jambo jingine ni kwamba ni ya miezi 9. Migomba ya kawaida nafikiri inaenda mwaka, Mwaka nafikiri. Hii ni ya miezi 9. Sawa? Na ndizi yake ni mambo mawili, unaweza ukapika, unaweza ukavumbika. Sababu kilimo hichi mimi naamini kwamba pakiwekwa nguvu, sawa? Hii ni biashara kubwa na ni ajira kubwa sana kwa vijana. Sana kubwa sana, kwa sababu bado mahitaji ni makubwa. Leo tuangalie manamba makubwa sana. Kwenda siku ya Jumanne nenda Wete au nenda kwenye Silingi siku ya Jumamosi na Jumatano, bidhaa tu zinazotoka nje ya hii Pemba, mfano tungule, batata, kitunguu thomi, vitu vyote. Na mimi niwaambie hakuna kitu kilichokuwa hakiwi. Sisi tumeshapanda apple hapa na ikazaa, na mche wake nitawaonesha.
So South Africa hapa hapa Pemba.
So South Africa tumeshapanda zabibu sisi ikazaa, na zabibu hapa tunayo. Kwa hiyo ni kwamba ni kujua tu na kupanda, wala si kuogopa. Hakuna kitu kwa hakiwi. Inatokezea wakati tunalima tungule, sawa? Pemba nzima imelimwa tungule, hatuna viwanda vya kuchakata. Kwa hiyo maana yake soko lina duma. Ndio maana yake sisi unakuta kwamba shamba ina mazao zaidi ya moja. Maana yake tukifeli huku itusaidie huku, lakini bado ni changamoto kubwa sana sana. Jambo jingine ni kwamba tuna magari yetu yale pale. Sisi saa nyingine tunataka tuvune bidhaa tukailishe jamii kwa bei himilivu, lakini unakuta mamlaka nyingine zinatuzuia, lazima tukauze ndani ya masoko. Sasa ndani ya masoko pia tunakuta hatuna maeneo ya kuuzia. Sawa. Kwa hiyo maana yake changamoto zipo na bado zinaendelea, lakini sisi zile changamoto tunachukua tunazifanya kama fursa, tunaangalia njia nyingine badala kwa kuzitatua. Lakini iko haja sasa serikali ili jambo kulichukulia. Soko bado ni shida sana, kwa sababu hakuna ile tunayosema masoko kama wenzetu bara, kwamba soko fulani kwamba bidhaa mboga mboga ende pale ikauzwe kwa mnada, maana yake itatusaidia sisi kupata ile cash. Kama ingekuwa leo kuna soko la tungule peke yake, kipindi cha soko la tungule mfano bidhaa zote kutoka bara zikazuiliwa, itatusaidia sisi, lakini bado leo halifanyiki. Kipindi mazao yanazalishwa hapa yanatosheleza kwenye kisiwa chetu, lakini bado yanatoka nje ya Pemba kuja kuwa soko. Kwa hiyo changamoto bado tunaenda nazo na tunapambana nazo. Maana yake ni kwamba unaenda kupanda ukiwa hauna stress, una udongo wake, una lishe yake. Kwa hiyo maana yake tray inatusaidia sana, tofauti na zamani.